Hizi zote ni hoja zisizokuwa na mashiko. Hizi ni hoja za mtu asiyotaka haki, huwa aachi kutafuta sababu na visingizio. Ndiyo anasema Mwenyezi Mungu, waqalu, makafiri kwa inadi wamefikia kusema laula unzila alaihi malakun, kwa nini kama mtume kweli asiteremshiwe malaika? Ai halla unzila ala Muhammadin malakun, kwa nini asiteremshiwe malaika? Yashhadu binubuwatihi, huyo malaika ndio atakuwa anatoa ushuhuda, jamani, Muhammadi ni mtume wa Allah. Wasidikihi, ndio atakayetoa ushuhuda juu ya ukweli wa Nabii Muhammadi subhanahu wa ta'ala. Anasema walau anzalna malakan, kama tungelimteremsha malaika kwa ajili ya kazi hiyo, la qudhiya al-amru, baada ya hapo wangelihukumiwa wahilikishwe bila ya kupewa tena muda. Mungu hakutaka hilo. La qudhiya al-amru, pangelitolewa maamuzi. Anasema hivyo subhana. Na hii kauli ya Mwenyezi Mungu, neno laula bimaana hala litahadhidhi, wanakusudia kumuhimiza Allah, kama kweli Muhammad ni mtume wako, kwa nini hujateremsha malaika? Teremsha malaika. Halla qala Abu Suudi, ay halla unzila alayhi malakun bihaithu narahu, huyo malaika tukawa tunamuona. Wayukallimuna, huyo malaika akawa anazungumza na sisi, annahu nabiyun, kwamba Muhammadi ni mtume. Wa hadha, na maelezo haya pia mfasiri anatuambia min abatilihim, ni katika maneno yao au ni katika jumla ya madai yao ya batil almuhaqqaqati, yaliyohakikishwa, wa kharafatihim, na ni miongoni mwa uzushi wao, almulafaqati, uzushi wenye kufinyangwa finyangwa na kuzongwa zongwa, allati, ambao yataallaluna biha, wanajenga hoja kwa uzushi huo, kullama dhaqat alaihimul hiyalu, kila wanapokuwa hawana hoja ndio utafuta hoja kama hizi ambazo tunazishuhudia hata leo. Mtu akiwa hana hoja hutafuta hoja akakwambia, kwani duniani kuna miezi mingapi? Si mmoja. Hata ikiwa duniani kuna mwezi mmoja, kwani Mwenyezi Mungu sikasema watu wafanye ibada kulingana na pale wakati mwezi kwao wao umewapitia, na ile saa ya kufanya ibada ile ndiyo imefika. Sisi leo tuko darasani tunaingoja swala ya Isha, si tumetakiwa tuswali swala ya Isha? Kuna wengine washaswali Isha na wamelala, si kweli? Kwani usiku unakuwa mingapi? Mitatu au minne? Lakini huo huo usiku kila watu unawafikia kwa wakati wao. Kwa hivyo ukitufika sisi sasa hivi saa 1:30, maana yake wengine saa hizi saa 5 za usiku tayari wameshaswali swala ya Isha na wanakoroma. Na sisi tutaswali swala ya Isha, wengine wanaingojea, haijawakaribia kabisa. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa kuja kusema mtu kwani mwezi si mmoja, kwani jua si moja, hiyo si hoja ya kiilmu. Hiyo si hoja ya kiilmu. Yasalunaka anil ahillati qul hiya mawaqitu linnasi, watu wanafanya ibada kwa ile miandamo ya mwezi, wanafanya ibada kulingana na miandamo ya miezi, kama wanavyozingatia mwenendo wa jua wakafanya ibada, basi hivyo hivyo ndivyo zinavyofanyika ibada. Sasa hizi ni hoja za mtu aliyekuwa hana hoja, lakini wasiokuwa wanaelewa huwa wanamuona mtu mwenye kusema hivyo kama katoa hoja ya msingi kweli kweli. Kweli bwana, jua moja tu. Ushafahamu?
Tayib, hizi ni hoja za watu walioishiwa hoja, eh? Walau anzalna malakan, Allah anasema hata kama tungeliteremsha huyo malaika ili afuatane na Muhammad kuthibitisha utume wake, la qudhiya al-amru, basi watu wangeliangamizwa. La qudhiya al-amru ay law anzalna al-malaka kama qtarahu, kama walivodai, waayanuhu, alafu wakamuona malaika kwa sura yake, thumma kafaru lhaqa, kisha wakaikufuru haki, basi kingelifata nini? Ihlakahum, kingelifata ni kuwaangamiza tu, kama jarati adatullah, kama ilivyopita kawaida ya Allah, bi anna man talaba aya, kwamba mtu mwenye kutaka dalili na muujiza, thumma lam yu'min, kisha asiamini muujiza huo unapokuja, ahalakahu Allahu, Mungu anamuangamiza halan, wakati huo huo. Waliomtaka ngamia atoke katika tundu, walipomuua ngamia walikiona cha mtema kuni. Waliotaka maida mina samai, walipokufuru walikiona cha mtema kuni. Waliotaka muujiza, hivyo ndivyo ilivyo, hivyo ndivyo ilivyo. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anaendelea kusema thumma la yundharun, kisha wasingelipewa muda wa kuomba samahani au kujirekebisha. Ay thumma la yumhaluna wala yuakharuna. Wal aya, na aya hii kataalili imeletwa kama kujenga hoja liadami ijabati talabihim, Mungu hatoyajibu matakwa yao kwamba ashuke malaika. Hata akishuka malaika hakuna faida, kwamba lipasuke labda mwezi upasuke, mwezi umepasuka, haikupatikana faida. Kwa hivyo kuna sababu gani ya kuleta miujiza? Shafahamu eh? Kwa hivyo Mungu hatoleta miujiza.